Ase leo na mwanafunzi wangu mmoja anafanya maigizo. Yeye ni mwigizaji mzuri sana, yani anaweza akakutisha hivi, akajifanya kama kakachawi fulani hivi, kama kalemavu fulani kiaina hivi, akakutisha kweli, anatoa macho. Hebu naomba muone, ninampa action afanye igizo hapa sasa hivi. Subiri tuone. Haya, moja, mbili, tatu, njoo.
I don't know.
Mfanyie mwalimu Juhudi. Mfanyie mwalimu.
I don't know.
Mdonoe.
I don't know.
Mdonoe.
I don't know.
Eh?
I don't know.
Yaani tumempa zawadi na walimu. Yaani amependeza, ana kipaji, amependeza sana. Unaitwa nani jina lako kamili taja tu?
Ebeti, Ejuma, Ejema.
Safi sana. Haya, basi usichekeshe. Haya basi, ongea jina lako la kawaida, sema tu kwa kawaida. Unaitwa jina lako nani?
Elizabeth.
Jamani, mwanangu ana kipaji, nampenda sana sana. Anaitwa Elizabeth Juma Seba. Vizuri sana, asante sana. Na hizi socks nakugea, sawa? Chukua socks hizi hapa na daftari ile hapa, sawa? Tunaenda kuandika eh? Na nguo hapa tumetoa, sawa? Tumetoa hii nguo nyingine na sketi, sawa? Hizi hapa tunaenda kuziweka nyumbani. Hii hapa sketi na hii shati utaenda nayo, unakuja shule kila siku, sawa? Hebu agizie kidogo hapa. Jina lako nani? Nikuite jina? Jina?
Allah.
Wewe, makofi. Safi sana. Wewe, haya. Socks zako hizi hapa. Ah. Ah, kumbe. Ehe. Hii socks imejirudia hiyo hapa sawa. Haya. Haya. Ah, sikia. Dogo huyu hapa bwana ana kipaji, sawa? Kipaji chake kimemsaidia kwa hapa. Yaani unajua mimi nimuona na walimu hapa, nikajisikia raha sana. Yaani mpaka tumempa nguo mpya, maana yake kwamba ana kitu anacho. Anajiamini, anatoka moyoni na anafanya. Anajua kumtisha mtu akachekesha mpaka mkatoka mbavu zote. Hebu tuanze kutuchekesha hapa wote, twende.